Kwa Watanzania wengi ambao si wenyeji katika ulimwengu wa safari za anga, tukio la ujio wa ndege za Air Tanzania lilikuwa la kipekee kwao. Licha ya shamra shamra za kupokea ndege hizo mpya, kuna matukio yaliyowavutia watazamaji na mengine kuacha maswali. Moja ya matukio yaliyoacha maswali ni kitendo cha ndege kumwagiwa maji baada ya kutua tu uwanjani. Wengi walijiuliza, je, nini maana ya kitendo hicho? Au ndio ndege inapoozwa baada ya kuruka umbali mrefu angani? Au inaoshwa? Maswali yalikuwa mengi. Sasa moja ya rafiki zangu kutoka Ufaransa aliniuliza swali hili, nami nikaona si vibaya nikafafanua maana ya kitendo hichi hapa hapa Bongo Fasta. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, napenda kukupongeza kwani umefika mahali sahihi kabisa. Utajifunza mambo mengi sana, pengine kuliko uliowahi kujifunza darasani. Jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa napenda ufahamu kuwa kitendo hiki hakikufanyika Tanzania pekee na wala hakifanyiki Tanzania pekee. Kimekuwa kikifanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kitaalam kinaitwa water salute, ambapo ndege inapotua katika uwanja kunakuwa na magari mawili au zaidi kila upande, na mara nyingi huwa magari ya zimamoto ambayo hurusha maji na kutengeneza umbo fulani kama la pembe tatu, ambapo ndege huweza kupita katikati yake. Sasa swali la msingi hapa ni kwa nini wanafanya hivyo? Wengi hudhani kuwa ndege hizi hufanyiwa hivyo kutokana na kupata moto baada ya kusafiri umbali mrefu angani, au ni masuala ya usafi. Lakini ukweli ni kwamba hayo si majibu sahihi. Jibu sahihi ni kuwa kitendo cha water salute ni kitendo cha heshima. Kama unavyosikia, kuna neno salute. Neno hili lina asili ya Ufaransa, likimaanisha kitendo cha kutoa heshima au kutambua mtu kwa heshima, hasa pale anapofika au kuondoka eneo fulani. Kutokana na neno hili, unaweza kuelewa kuwa water salute ni saluti ya maji. Kiswahili bwana. Okay, tuseme ni kupiga saluti kwa kutumia maji. Hii ina maana kwamba kile kinachofanyika kwa ndege hizi ni kutoa heshima fulani na kutambua uwepo wake katika namna ya heshima. Ndiyo maana ndege za Air Tanzania au Bombardier zilipokuwa zikiwasili nchini Tanzania zilifanyiwa kitendo hichi, ikimaanisha zilipigiwa saluti kama heshima kwa kutumia maji. Kuna wengi wanafahamu maana ya kitendo hiki, lakini si wote wanafahamu ni ndege zipi zinastahili kupigiwa saluti kwa njia ya maji. Water salute ni maalum kwa ajili ya ndege zinazopitia tukio fulani la kipekee, iwe ni mara yake ya kwanza kutua katika uwanja huo au ni mara yake ya mwisho. Na wakati mwingine water salute hupigwa pale ndege inapofanya safari yake ya mwisho kabisa au rubani anapotoka katika safari yake ya mwisho kabla ya kustaafu. Hivyo ndege yoyote unayoiona ikifanyiwa water salute, basi jua kuna jambo fulani la kipekee linafanyika. Kabla hatujafika mbali, kuna mtu ananiuliza hapa kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, je, kwa nini tunaona mpaka meli zikifanyiwa water salute? Jibu ni kuwa water salute si kwa ajili ya ndege tu, bali pia hata meli zinazofanya safari zake za kwanza au za mwisho katika bandari fulani, au nahodha anayefanya safari yake ya mwisho kabla ya kwenda kula mafao yake ya kustaafu, water salute inamhusu. Kuna watu wana utaratibu wa kumwagia na maji katika siku za kumbukumbu zao za kuzaliwa. Yawezekana kabisa wanachokifanya ni water salute, yani kutoa heshima kwa mtu huyo. Haya ni maoni yangu, usichukulie kama hoja yenye utafiti. Turudi kwenye mada yetu. Water salute ilianzia wapi? Hakuna ushahidi wa kina kuelezea utamaduni huu ulianzia wapi, lakini moja ya matukio ya kwanza kabisa ya water salute yalishuhudiwa miaka ya 90 wakati kampuni ya ndege ya Delta Airlines ilipokuwa ikifanya water salute kuwapa heshima marubani wao waliokuwa wanastaafu. Japo kitendo hiki kinaweza kuonekana ni kidogo na kinachochukua dakika 3 tu, ukweli ni kwamba kitendo hiki hufanywa kwa uangalifu na tahadhari kubwa, kwani kinaweza kusababisha madhara makubwa. Kuna baadhi ya matukio yaliwahi kusababisha uharibifu na hasara kubwa sana. Kama unavyojua, ndege ni chombo cha usafiri ghali sana. Kwa mfano, mwaka 2015 ndege itwayo Virgin Atlantic Plane iliyotoka Atlanta nchini Marekani ilitua jijini Manchester, Uingereza kwa mara yake ya kwanza, na kama ilivyo kawaida, water salute ni muhimu. Magari ya zimamoto yalijipanga na ndege ilipofika tu, tukio likaanza.
Wakati tukio likiendelea, ghafla wakagundua mmoja wa watu walio kwenye magari haya ya zimamoto alibofya kitufe cha kutoa povu la kuzima moto badala ya kubofya kitufe cha maji. Hivyo povu hilo lilienda kuharibu injini ya ndege hiyo iliyokuwa inaendelea na safari ikiwa na abiria 188 na kuifanya ikaingia service katika matengenezo yaliyogharimu mamilioni ya shilingi. Si tukio hilo tu, mwezi Septemba mwaka 2018, katika sikukuu za kitaifa za Saudi Arabia, ndege aina ya SV 566 ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jeddah King Abdulaziz ikiwa na abiria 119 na crew ya watu watano. Crew ya kwenye ndege hiyo hawakujua surprise walioandaliwa, kwani ndege ilipotua tu ilipokelewa na water salute. Lakini katika mchakato huo tatizo likatokea. Moja ya magari yaliyokuwa yakirusha maji lilikuwa na hitilafu, hivyo likawa linamwaga maji kupanda na kushuka. Kutokana na nguvu ya maji hayo kutua moja kwa moja kwenye ndege mara kadhaa, mlango mmoja wa dharura wa ndege hiyo ulifumuka na kusababisha maji kuingia ndani ya ndege. Hakukuwa na madhara kwa abiria, lakini hakika kulikuwa na hasara kwa wamiliki wa ndege hiyo. Mwaka 2014, ndege ya Japan Airlines aina ya Boeing 787 ilipata matatizo katika mchakato wa water salute katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tampa nchini Marekani. Bawa la kulia la ndege hiyo lilikwaruza gari la zimamoto ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu sana na njia ya ndege, au tuseme taxiway. Tukio hili lilisababisha uwanja huo wa ndege kuzuiwa kufanya water salute kwa muda fulani. Tukio hili si rasmi sana wala si la kisheria. Mamlaka za viwanja vya ndege hazilazimiki kufanya water salute hata kama ndege ndio mara ya kwanza inatua, japokuwa wengi wamekuwa wakifanya hivyo kama heshima kwa ndege mpya zinazotua katika viwanja vyao na ni kama sehemu fulani ya kuvutia kibiashara. Katika kipindi cha mwaka 2019 hadi mwaka 2022, ndege nyingi zilisitisha safari zake kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona. Sasa baada ya mipaka na viwanja kufunguliwa, viwanja vingi vya ndege vilikuwa vikizifanyia ndege water salute kama ishara ya kusherehekea kurudi kazini. Utaratibu huu umekuwa maarufu sana kwenye ndege kuliko kwenye vyombo vya usafiri wa majini, hivyo kufanya watu wengi kuangalia zaidi katika usafiri wa anga na kusahau kabisa kwamba water salute inaweza kufanyika hata kwenye meli. Katika wakati mwingine, inaelezwa kuwa ndege husika huomba kufanyiwa water salute kama njia ya kujipromote, lakini katika matukio ambayo ndege hufanyiwa surprise, kumekuwa na madhara makubwa kwenye ndege, ikiwemo watu ndani ya ndege kutaharuki pamoja na uharibifu wa chombo chenyewe. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo, na kama una maoni yoyote tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment na kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.